Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz almajid, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa yaqulu Allahu ta'ala, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa yaqulu Allahu ta'ala, kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullah falaqad faza almuttaqun. Ikhwata aliman, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye siku ya 14 mwezi wa 7 Rajab kwa takwimu ya Hijria mwaka 1445, sawia na tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2024 miladia, tukiwa chini ya kivuli cha maudhui ukidhi umri wako mfupi. Ukidhi umri wako mfupi. Kukidhi kitu ni kulipa kitu. Kukidhi jambo ni kulipa jambo. Ukiwa na deni waambiwa ikidhi deni yako, yani kwa ufahamu wa ukaribu. Ukidhi umri wako mfupi. Hii ndio inwan ya khutba yetu ya leo. Tukianza kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo liko katika 68 suratu Yasin. Yaqulu Allahu Ta'ala, waman nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalq. Almufassirun wanasema waman nu'ammirhu, yule tuliyempa umri mrefu, nunakisuhu fil khalq, tunamregesha kwenye hali yake, kwa maana tunampunguza umbile kwa kumrudisha kwenye hali yake ya asili. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsanun, wenye kusema wasema hivyo, kila kitu kikitimia upungufu unaanza. Kwa hivyo fala yaghurrannaka bitibil aishi insanun, yasikudanganye wewe maisha mazuri mwanadamu. Hiyal umuru kama shahadatha duwalun, hayo ni mambo kama jinsi yalivyoshuhudiwa na nchi nyingi. Man sarrahu zamanun, alofurahishwa na wakati zama, saathu azmanun, huja akaudhika kwa zama nyingi sana. Kisha sema wa hadhihi daru la tubqi ala ahadin, na nyumba hii haimbakishi mtu, nyumba hii ya dunia haimbakishi mtu. Wala yadumu ala halin laha shanu, wala mtu hadumu kwenye hali moja. Waman nu'ammirhu nunakisu fil khalq. Kwa hivyo ni hiki kito cha maneno, ukidhi umri wako mfupi kwa kutenda patakapojaza mapungufu tuliyoyapata katika safari ya maisha yetu. Dr. Abdul Aziz Al-Mutawwi, sikiza, anasema al-umru qasirun, umri ni mfupi sana. Warabbu halimun kabirun, na Mola mlezi ni mpole tena ni mkubwa sana. Fala tahdir umraka bisabbi watahqiri, usichefue usiuharibu umri wako Kwa kulani na kudharau. Liman yukhalifuka fi ra'yi watafkiri, kwa mwenye kukukhalifu wewe kwa rai na kwa fikra. Bali du'u lahu bilhidayati wattabsiri, bali muombe hidaya, umuombe na tabsir. At-tabsir ni kuona. Watulubil ilma min alalimi walkhabir, taka elimu kwa mjuzi. Alalim huwa Allahu, alkhabir mjuzi mwenye habari nyingi sana. Wa ashghil nafsaka bitaati walwa'dhi watadhkir, ishughulishe nafsi yako bitaati, kwa taa, walwa'dhi na mawaidha, watadhkiri na kukumbuka, bilini warifqi wataisir, kwa upole na urafiki na kwa taisir, wepesi. Maneno ya doktor. Fa in fa'alta, ukifanya hivi hivi tulivyotafsiri, fashkurillaha alalim alkhabira, mshukuru Mwenyezi Mungu mjuzi, alkhabir kwa maana ujuzi, mwenye habari, ala husni tawfiqi wa taqdir, kwa uzuri wa kuwafikiwa na kwa uzuri wa takdiri. Takdiri ni takdiri za Mungu anazomkadiria mtu. Tayib, lakini sikia ulama wasema, intabih, walakin min a'dhami amradhi alqulubi tulul amali, katika maradhi makubwa sana ya nyoyo, katika maradhi makubwa sana ya nyoyo, tulul amali ni matarajio marefu. Yani kila mwanadamu ule ugonjwa ambaye ni mkubwa sana katika moyo wake ni matarajio mengi na matamanio mengi aliyoyaweka mbele yake. Sikiza maneno ya kina ya ulama. Tayib, tulul amal ma maanahu, maana yake ni nini? Huwa dawamu lhirsi ala dunya maa al-i'radhi anil akhirah, ni mtu kudumu na dunia pamoja na kuipuza akhira. Hii ndiyo tulul amal, matarajio marefu anayo kila mwanadamu. Wakatafsiria wanavyuoni wakasema, tulul amali, matarajio marefu, an yumanniya al-insanu nafsahu bilbaqai fi hadhihi dunya, ni kuwa na matamanio, ni mwanadamu kuipa nafsi yake matamanio kubaki katika dunia hii, wala yatafakkaru fi rahilihi anha, akawa hafikiri safari yake ya kusafiri kutoka katika dunia. Tulul amal, matarajio marefu alionao mwanadamu, an tuhadditha nafsaka, ni wewe kuizungumzisha nafsi yako, bituli lhayati, kuwa na maisha marefu, wa anna bainaka wa baina almauti, na ukaizungumzisha nafsi yako kuwa baina yako na kifo mafawizun, pana kukata majangwa, wa masafatun, na pana masafa marefu sana. Kwa hivyo kama haliko la kifo kwenye moyo wako. Wakaendelea kusema fatulul amal, urefu wa matarajio, huwa taalluqu bidunya wa nisyanu al-akhirah, ni mtu kufungamana na dunia na akaisahau akhira. Wa huwa alladhi, kisha ulama wasema, na hilo ndilo ambalo yahmilu ala alghaflati watafrit, hulibeba mtu kwenda kukeuka mpaka na kughafilika, wa taswifi taubati, na kuichelewesha toba, wa taakhiri al-a'mali saliha, na kuchelewesha amali ambazo ni njema. Mwenyezi Mungu katika kitabu kitakatifu anasema nini? Asema hivi, amwambia Mtume Muhammad kwa njia ya amri, dharhum yaakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Tayib, 30 Suratul Hijr. Dharhum, waache wao, yaakulu, waache wale, wayatamatta'u, na waache wastarehe, wayulhihimul amalu, na waghafilike. Alaysa kadhalik? Wayulhihimul amalu, na matarajio ya waghafilishe wao. Wayulhihimul amal fasawfa ya'lamuna, watakujajua. Haya tunukuu Al-Imamu Qurtubi alilitafsiri vipi neno hili? Wayulhihimul amalu, akasema yushghiluhum ani taa, matarajio humshughulisha yeye na huwashughulisha wao na kuiatatwaa kumtii Mwenyezi Mungu. Akalitafsiri kwa hikaya aliyotolewa shetani aliposema Iblis, wala udhillannahum, nitawapoteza wao, nitawapoteza wao. Wala umanniyannahum, nitawapa matamanio na kuwapa matarajio kabisa. Ibnul Qayyim akalinukuu hili kwa kusema umannihim tula albaqai fi naimi dunia, nitawapa matamanio ya kubaki urefu katika neema za dunia. Kisha fautilu lahumul amal fima fiha, niwarefishie, niwafanyie urefu matamanio katika dunia. Liyuthiraha ala al-akhirah, ili waitanguliza dunia juu ya akhira. Kidhi umri wako mfupi, ukidhi umri wako mfupi, ukidhi umri wako mfupi kwa ubarobaro wako kabla ya utu uzima wako, kwa sababu tunalolitaka ni kila mmoja achukue nafasi akukidhi uhai wake mfupi. Mtume aliposema umri wa umma wangu kati ya miaka 60 na 70, hadha min babi taghlib, sio kuwa ni moja kwa moja ni 60 utakufa, 70 utakufa, kwa sababu kuna wanaokufa chini ya 60 na kuna wanaokufa zaidi ya 60. Kwa hivyo hii hadha min babi taghlib. Tayib, ili saa zote uweko katika maandalizi kamili. Kwa hivyo ukidhi uhai wako kwenye ubarobaro wako kabla utu uzima wako, ukidhi kidhi mambo. Ukidhi uhai wako kwa afya yako kabla ya kufa kwako. Ukidhi uhai wako kwa siha yako kabla ya ugonjwa wako. Ukidhi uhai wako kwa utajiri wako kabla kufukarika kwako. Ukidhi uhai wako kwa faragha yako, nafasi yako kabla shughuli zako. Ukidhi uhai wako kwa uhai wako kabla ya kufa kwako. Waislamu watukufu, mwanamume mmoja aliingia kwa Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu wa ardhah. Alipoingia, faja'ala yuqallibu basarahu fi baitihi, akawa anageuza geuza macho yake kuitazama nyumba kwa Abi Dharr al-Ghifari. Tayib, faqala, kisha akasema huyo mwanamume, ya Aba Dharr, aina mata'ukum, vyombo vyenu viko wapi? Yeye aliitazama ile nyumba, kisha akamuuliza mwenye nyumba, aina mata'ukum, vyombo vyenu viko wapi? Qala, akasema, inna lana baitan natawajjahu ilayhi, sisi tuna nyumba ambao tuelekea kwenye nyumba hiyo. Tayib, huyu bwana Abi Dharr akajibisha. Faqala, huyu bwana aliingia kwenye nyumba ya Abi Dharr al-Ghifari akasema, innahu la budda laka min mata'in ma dumta hahuna, hapana budi uwe na vyombo uwe na vitu maadamu uko katika dunia na uko kwenye nyumba, kama kwamba nyumba takaipambwe ijazwe vyombo iwe na vitu sampuli. Jibu, faqala, Abi Dharr akamwambia, inna sahiba almanzili la yad'ana hahuna, mwenye nyumba hatuati sisi kubaki hapa. Alinkusudia nani mwenye nyumba? Alinkusudia Allah, ndiye alotuleta katika ardhi hii kujenga majumba. Sasa huyu bwana akasema mwenye nyumba huwataka awe na vyombo na mapambo. Huyu bwana akamwambia mwenye nyumba hachuruhusu, hachuachi hapa. Ina maana gani? Ina maana tutaondoka, tutaata majumba, tuwe tumeyapamba ama hatukuwapamba. Subhanallah, utaacha majumba hata kama umeyapamba kinamna gani, utaenda kupelekwa kwenye nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi ya'lamu, lakini sisi tunapata taarifa kupitia kwa maandiko, kwa uhawahi alopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuelezea aliyoko huko. Huyu alipomwambia mwenye nyumba hachuachi hapa, Ni kwa kuwa sisi kutukua nafasi tu kukidhi mapungufu yetu, kwa sababu wakati wowote wewe utaondoka. Sikiliza maneno, kumepokewa anil Masihi alayhi salam. Almasihu huwa Isa alayhi salatu wassalam, annahu qal man dha alladhi yabni ala mawji al-bahri daran, nani yule ambaye ajenga nyumba juu ya mawimbi ya bahari? Nani? Kisha akasema tilkumud dunya, hiyo dunia, fala tattakhidhunaha qararan, musifanye dunia kuwa ndio matulio yenu. Na kila mmoja ametulia katika dunia na hakuna fikra inayopita isipokuwa kwa aloafikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa wakati wowote atakufa, kwa sababu yale ya matamanio na matarajio yalojenga nyoyo zetu ya kuwa bado tu. Hapa mimi ninapozungumza hakuna hisabu ya kuwa wakati wowote pengine naweza kufa. Yako maandiko na yaelewa, lakini wewe huona bado tu, bado taishi, bado taishi. Sasa zile umnia tunazopambiwa na shetani basi hutupeleka kwa hapana, naweza kutubu kesho, naweza kutubu kesho. Ukishtuka yamekuvamia, kwa sababu nyakati tu ambazo zimefichwa kwa kila mmoja, hakuna anayejua. Sikiza maneno ulama wetu, kisha wakasema hivi: kam min mustaqbalin yawman la yastakmilu, ni wangapi, ni wangapi, ni future ngapi kwa siku mtu hakamilishi? Hakuna anayejua future yake. Na nikisema future, mustakbali wako usianze kuanzia kesho. Wajua sisi ghururi zetu ziko hapo. Ukiambiwa future yako wewe utahesabu kuanzia kesho. No, future yako sekundi moja kupiga taa usijiamini nayo. Yaweza sekundi ile pap kupiga ikawa Mwenyezi Mungu ashaandika ya kwamba ikipiga pap isiruke ya pili, hapo pap uwe ushankabidhi. Sio kwamba kuwa ni kesho. Ndipo ukaona watu ukabidhiwa juu ya mamimbar, watu ukabidhiwa juu ya viti, watu wakakabidhiwa katika sijda, watu wakakabidhiwa wanatembea, akiinua mguu jamaa washachukua kwa amri, kwa sababu oda ikitoka kwa Mungu kwa hawa malaika hamna ruhusa kuingia sekundi wala kuchelewa sekundi. Haya matarajio na matamanio tunataka sisi tuwe chonjo nayo sana. Kisha akasema wa muntadhirun ghadan la yablughu, wangapi wanaongoja kesho hawaifikii hiyo kesho. Kuna watu hivi sasa hujiandaa kwa Ramadhani ambao bado, lakini wajiandaa kama kwamba wataingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasallallahu salam. Walau adraktumul ajala wa masirahu, wasomi wanasema lau mungefahamu wa ajali, muda wa mtu kufa na mwendo wake, la abghadtumul amala wa ghururahu, mungelichukia haya matamanio na ghururi zake na udanganyifu wake, mungelichukia kabisa. Maana wewe wapigana kufuata matamanio na nyuma hugeuki, ni mauti ya kufukuza wewe. Kuna wakati unalolitaka pale pap, ukilichia mkononi na hapo hapo kafanyaje? Ukatiwa mkononi. Ulilolifuata kwa mwaka ukilipata ukapatwa na usiweze kulitumia. Nasallallahu salam. Tayib, waqalu, kisha wanavyuoni wakasema, kaifa yafrahu bidunya, vipi mtu hufurahi kwa dunia? Man yaumuhu yahdimu shahrahu, yule ambaye siku yake moja huvunda mwezi wake mzima. Tayib, wa shahruhu yahdimu sanatahu, na mwezi wake huvunda mwaka wake mzima. Wa sanatuhu tahdimu umrahu, na mwaka wake ukavunda umri wake mzima. Wa umruhu yaquduhu ila ajalihi, na umri wake ukamvuta kwenye muda wake. Wa hayatuhu taquduhu ila mautihi, na uhai wake ukawa unamvuta kwenye kifo chake. Mwanadamu haelewi. Mwanadamu hutembea akifuatia kitu na mauti yako nyuma yamfuata yeye, wala yadri, na akawa hajui. Qila li Muhammad ibn Wasi', Kulisemwa siku moja kuambiwa Muhammad ibn al-Wasi, kaifa tajiduka, aliambiwa wajipata uko vipi, uko hali gani, hukaae kikwetu, kaifa tajiduka. Sikia alivyosema, qala qasirul ajali, nina muda mfupi, najipata nina muda mfupi. Tawilul amali, najipata nina matarajio mengi marefu. Musiul amali, lakini vitendo vibaya ndilo nilivyo navyo. Mambo matatu. Nawezekana kusema hivi sio kwamba alikuwa na matendo vibaya, ni maneno ya hekima kutoka kwa mabingwa wanavyuoni kutupa sisi mustakbali wa kuathirika kwa hili ambalo liko nyuma yetu na sisi twafuata tamaa zilizoko mbele yetu. Alipoulizwa asema qasirul ajal, ni kweli muda ni mfupi sana wa yoyote. Hivi sasa shika hesabu hii, na twasema mara nyingi hesabu gani? Ashike kila mmoja wetu aliyoko kwenye msikiti hii Ijumaa tulionayo, ashike ya kwamba muda wake uliobaki ni mchache kuliko siku alizoishi. Zile siku ambazo umeishi wewe, zile siku ambazo nimeishi mimi ni nyingi kuliko muda uliobaki. Muda ni mchache sana, hatujui tu nimebakisha ngapi, umebakisha ngapi. Sasa ukiona wanshindikiza mwenzako, bado umepewa nafasi na Mwenyezi Mungu. Usiyojua rekebisha mambo bi akrabi wakati mumkin, kwa ukaribu sana uwezekanavyo. Mwanamume mmoja alimwandikia barua ndugu yake, stamia, akasema innal huzna ala dunya tawilun, sikitiko katika dunia ni ndefu sana. Ni kweli, huzuni ni nyingi sana. Na huzuni tukisema ni nyingi sana, huzuni si za kifo tu, huzuni ni nyingi sana. Lakini tukija kwenye kifo, huzuni za kifo ni kubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa asabatkum musibatul maut, kila msiba unaompata mwanadamu ni msiba, lakini msiba wa kifo ni mkubwa kuliko misiba kwa mujibu wa maandiko ya vitabu. Sasa hapa asema innal huzna ala dunya tawilun, huzuni katika dunia ni ndefu. Wal mauta minal insani qaribun, na mauti kwa mwanadamu yako karibu sana. Wadinaqsi fi kulli yawmin minhu nasibun, na upungufu kila siku ndilo fungu la mwanadamu. Kila ukipambazukiwa kuna sehemu ya upungufu umeupata. Sote ni punguani, billahi alaik. Na hisabu weka hivi, na tumeambiwa hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihisabuni wenyewe kabla hamjajihesabu. Wewe ulivyokuwa jana leo, na usishike jana jana Alhamisi leo, hata hiyo jana Alhamisi sivyo ulivyo Ijumaa. Lakini hawa wanavyuoni wakiuliza hivyo huwa wakikusudia ulivyotoka ndivyo ulivyo. Hivi hapa mimi nilivyotoka ndivyo nilivyo, Sheikh? Abadan. Kiangalia nazungumza 89 na tisinat, mimi mwenyewe tingisha kichwa, subhanallah, huu ndiye Bahero. Basi kila mmoja ulivyotoka sivyo ulivyo, ni ghururi tu na udanganyifu na ujauri na kiburi. Lakini kila aliyotoka hivi sasa sivyo alivyo. Maneno ya kina wanavyoona. Walilbalai fi jismihi dabibun, na balaa, matokeo, matatizo kwenye mwili wake watambaa. Kila mwanadamu matatizo yatambaa kwenye mwili wake. Jaribu umuulize yoyote, na nafikiri litaungwa mkono, na likiwa sivyo lipinge. Nani utapambana na yeye muzungumze kuhusu afya? Wewe ukimweleza siku hizi niko hivi, niko hivi, niko hivi, kisha yeye anyamaze kimya, asikwambie wewe uko hivyo, haisikiza mimi nilivyo kadhaa kadhaa. Kila unsikiaye Sheikh, kila unsikiaye niko hivi, niko hivyo, niko hivi, nasallallahu salama. Tayib, kisha fabadir qabla an tunada birrahili. Sikio mwanachuoni anasema fabadir, fanya haraka kurekebisha mambo, fanya haraka kukidhi mambo kabla ya kuitwa kwa safari, kabla ya kuitwa kwa safari. Na safari iliyokusudiwa ni safari ile ambayo haina kurudi.
Kuna safari wewe mwenyewe una guarantee kwamba nasafiri ni ya nkurudi, na ukasafiri ukarudi. Lakini safari ni safari ya kwenda, hamna kurudi. Ukisha kumpeleka mtu kwao kuonana majaliwa ya Mungu, ikiwa mumekadiriwa kuonana hata kama ni huko mbele ya safari. Nasalullah salama. Al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullah wasema, yajibu ala man la yadri, yapasa kwa yule ambaye hajui, mata yabghathu al-maut, lini mauti atamshambulia, an yakuna mustaidan, au anajiandaa kwenye masaa 24 katika safari yake ya maisha. Wala yaghtarra bishababi wasiha, asidanganyike kwa ubarobaro na afya. Usidanganyike kwa ubarobaro na afya. Wa minal ightirari, na katika mtu kudanganyika, tulul amali, ni mtu kuwa na matamanio marefu, matarajio marefu kabisa. Qala Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim al-Jawzi yasema, ma madha min ad-dunya ahlamun, yalopita katika dunia sasa ni ndoto. Kuna mambo chungu mzima yamepita, ndoto sasa hizo zishapita. Wa ma baqiya minha amaniyun, na yalobaki matamanio tu, kila mtu tamani tu hivi hivi hivi, mipango chungu mzima. Wal waqtu sha'i'un bainahuma, na wakati hupotea kati ya mawili hayo. Lipi? Ndoto za watu waliopita na matamanio mengi tulionao, na hakuna lolote maneno ya kina wanavyoni. Mbona huyo amesema hivi? Amesema hivi kwa sababu wengine wanasema uhai wa mwanadamu ni aina tatu. Uhai wa mwanadamu ni siku tatu tu katika maisha yake. Intabihi, mwanadamu atakiwa afanye kipimo cha safari ya maisha yake kwenye siku tatu. Siku tatu tu. Ulama wasema siku ya kwanza, na hata Hasanul Basri rahimahullah pia kauli hii amesema. Lini na lini na lini? Akwambia al-amsu alladhi madha walan yauda. Siku ya kwanza ya uhai ni jana iliyopita ambao hairudi. Jana iliyopita hairudi. Jana ni Alhamisi, Alhamisi ikija ni Alhamisi nyingine. Hii Alhamisi hairudi, ikirudi ni nyingine katika mpango wa Mungu kwenye siku za wiki. Sasa zishike hizi siku tatu. Al-amsu alladhi lan yauda, jana ambao hairudi, siku ya kwanza. Wal-yawmu alladhi nahnu fihi falan yaduma, na hii siku ambao tunao ambao haidumu, likitwa jua imeisha, ni usiku wa siku ya pili. Wa ghada alladhi la nadri, na kesho ambao hatuijui. Sasa ni jana iliyopita hairudi tena, ni leo tulionao haidumu, ni kesho tusiyoijua, tuko juu ya mgongo wa ardhi ama tuko chini ya tumbo la kaburi. Sasa suala ni hili, toka na siku yako kwenye siku tatu hizi, siku yako ni ipi? Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Siku ni tatu tu, chagua. Jana iliyopita hairudi tena, leo tulionayo haidumu tena, kesho tusiyojua tuko kaburini ama tuko juu ya ardhi. Sasa wewe chaguo, wastahiki kuwa na siku ipi? Leo ulionayo ipiganie ukidhi yaliyokupita. Tumalizeni. Asema mwenye kusema, ya man biduniyahu ishtaghal qad gharrahu tulul amal awalam yazal fi ghaflatin hatta dana minhu al-ajal al-mautu ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal wal qabru sunduqul amal isbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal. Huyu bwana asema, ya man biduniyahu ishtaghal, ewe ambaye ameshughulika na dunia yake, ameshughulika na dunia tu. Qad gharrahu tulul amal, ameghurika na matarajio mengi huyo, yeye matarajio tu. Awalam yazal fi ghaflatin, hati kuwa kwenye kughafilika. Hatta dana minhu alajal, mpaka ajali imkurubie. Almautu yati baghtatan, mauti yaja kwa haraka sana.
Walqabru sunduku al-amal, na kaburi ndilo sanduku la amali ya mtu. Isbir ala ahwaliha, subiri kwa vituko vyake. La mauta illa bil ajal, hapana kifo isipokuwa kwa muda. Kila mtu atakufa kwa muda wake. Hebu niifunge khutba kwa jambo hili. Al-amalu ni matarajio. Hakuna hata mmoja asokuwa na matarajio katika wanadamu. Kila mmoja ameyapanga matarajio yake tena ya mustakbal, tafanya hivi, tafanya hivi, tafanya hivi, tafanya hivi. Tayib. Lakini kwatakiwa wewe kwanza matarajio hasa yaliyoivya, wewe niwe na matarajio gani? Wewe unatakiwa upange matarajio ya kukutana na Mola wako kwa uzuri. Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu hupenda kukutana naye. Wa man kariha liqaa Allahi, na mwenye kutukia kukutana na Mungu, kariha Allahu liqaahu, na Mungu hutukia kukutana naye. Ni hadithi ndefu, lakini tu ni maandalizi ya mtu kwenye mema yake, aondoke kwa wema, awe na shauku ya kupenda kukutana na Mungu, na Mungu hapo ana shauku ya kukutana naye. Ama ni maovu yako uyafanye utukie kukutana na Mungu, na Mungu atukia kukutana naye. Ndio maana ya hadithi juu ya yale aliyouliza Bibi Aisha. Lakini tutakapo hivi sisi ni hapa, sikiliza vizuri hapa, tufunge hoja. Matarajio yataka kuhakikishwa, tahqiqul amal, tahqiqur raja, uyahakikishe matarajio unayoyataka. Kaifa tuhaqiqu amalaka, kaifa tuhaqiqu rajaaka, vipi wewe utahakikisha matarajio yako, na ni matarajio ya kukutana na Mola wako. Ikra qaula Allah Ta'ala fi akhiri surati al-Kahf, soma neno la Mwenyezi Mungu mwisho wa suratul Kahf siku ya Ijumaa, yatakiwa isomwe sana. Taib, asemaje Mwenyezi Mungu? Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha, yule ambaye atarajia kukutana na Mola wake, basi si matarajio tu bilesh, falyamal amalan salih, afanye amali nzuri ili ukutane na Mola wako kwa uzuri. Lile neno la Hakim kwenye hili ndilo litafsiri aya hii tukufu, wacha nilitafsiri vile vile. Kuna mwenye hekima mmoja asema hivi, kwa hivyo matarajio yataka kuhakikishwa bila shaka. Alaysa kadhalik? Una matarajio kujenga nyumba, huwezi kukaa huipati nyumba mpaka uyahakikishe matarajio. Tafanya namna gani mpaka mfike kwenye hili ninalolitarajia? Kuna matarajio makubwa zaidi ni Darul Qarar, Al-Firdaus Al-A'la ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Bila shaka lazima uyahakikishe matarajio haya kwa nguvu zaidi. Asema hivi, i'lam, jua mwanadamu, anna al-hayata alamun, kwamba haya maisha ni matungu, yukhfihi amalun, hufichwa na matarajio. Na ni kweli ni matungu tu maisha haya, kero tu, udhia tu, balaa nyingi. I'lam anna alhayata alamun, jua kwamba kwa uhai ni matungu, yukhfihi amalun, hufichwa na matarajio. Yale matarajio ndio huficha matungu ya uhai. Mfano wa haraka haraka, ukifukuzwa na simba ama nyoka ama chui ama nyama mbaya wote, kukimbia wakimbia kwa kasi, tena kukimbia excess, na ukaume kwa matarajio yako, mimi nkukimbia kufa kupona, hii hatari isinivamie. Wallahi, kwenye kukimbia kwako tadungwa na mwiba, tapigwa na shambu la nini, taguka uamke nini, wapasuka pasuka macho nini, ndarandara, lakini husikii maumivu, husikii matungu, kwa sababu matarajio yamekufunika kwamba hapa nataka kuokoka tu. Angalia, ukija katika hali ya kawaida, mnyama ashakimbia na umepata salama. Subhanallah. Ukijitazama mwili mzima mipasuko mipasuko, waumwa kila upande. Nitakuuliza swala moja, wakati wakimbia ulikuwa ukisikia utungu wa mwiba kabisa? Kwa sababu umefinikwa, mimi hapa zangu na za kuwazima.
Lakini ukija katika hali ya desturi husikia matungu kweli kweli. Ndio mfano wa dunia. Sasa hii dunia ina matungu kweli kweli, lakini yale matarajio tulionao yameficha matungu, hatuyahisi. Lakini hebu tumalize. Wa amalun, na matarajio, yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na matendo. Wa amalun, na matendo, yunhihi ajalun, humalizwa na ajali. Wa baada dhalika yujza kullun bima amil, baada hapo kila mmoja atalipwa kwa alilolitenda, kila mmoja. In khairan fa khairan wa in sharran fa shar, ikiwa ni khairi utalipwa khairi, na ikiwa shari utalipwa shari. Kila mmoja umuhimu wake ni kuingoja saa yake, na saa haijulikani, ni ghaibia hii aliyoiweka Mwenyezi Mungu. Yeye peke yake ndiye anajua saa yako. Subhanallah, kwa hekima, kwa sababu hatufichiwi jambo isipokuwa tuwe na taharuki nyingi ya kuitafuta hili jambo tufaulu nalo. Ndiyo Lailatul Qadri hatuijui, ili tukeshe kumi lote. Saatul ijaba hapa imefichwa ili mtu ajitahidi katika siku ya Ijumaa. Hakadha kiyama kimefichwa, umeambiwa ni siku ya Ijumaa tu, na tuingiliwa na Ijumaa chungu mzima toka tuzaliwe, hakijasimama kiyama. Lakini ni hiyo hiyo kiyama siku ya Ijumaa, anaojua nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kufa kwako anakokujua ni Mwenyezi Mungu, sababu yake pahala utakapokufa anapojua ni Mwenyezi Mungu. Man lam yamut bisayfin mata bighairi, asokufa kwa upanga atakufa kwa sababu nyingine. Tanawaatil asbab, sababu zimeenea. Wal mautu wahidun, na mauti ni mamoja. Toka na hili, kuna chakula chako, kuna pumzi zako, kuna na maji yako. Haya ni matatu muhimu. Kama ile jana na leo na kesho idhabiti, uishike ipi? Kuna pumzi, kuna maji, kuna chakula. Kuna wakati anaojua Mwenyezi Mungu chakula chako kitakuwa kimekwisha katika ghala, huna haki ya kula na kula itakuwa si uadilifu. Angalia mambo, ndipo angalia mgonjwa huja akakaa, lakini akawa hafi, pumzi anavuta na maji anakunywa, hata kama nkutiwa kwa kijiko, lakini chakula abadan. Moja. Huja wakati mwingine haya maji yakiangaliwa katika hazina zako hakuna tena, kukipita hata kitone kimoja si uadilifu, mpaka kisipite, kwa sababu kipimo chako kimeisha. Ndipo ukamwona mgonjwa kila ukimtia maji yanatoka, mtia maji yaruka. Hatujui pengine hikma zake. Hikma zake hakuna kupite hata tone, kwa sababu hana maji tena ya dunia. Na pengine akawa hali akawa hanywi. Ninao taarifa mmoja, Mungu amrehemu mbele za haki, alipiga miaka hii. Ndugu zangu, sisi tunafanya mchezo tu shekhe, kwa udhaifu wetu ujauri ni mwingi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye Alwahidul Qahhar, ndiye mwenye nguvu, mwenye kutenda nguvu na haingiliwi. Miaka miwili ndugu zanguni katika imani, wallahu shahidun ala ma aqul, haipiti chembe ya chakula, hakipiti kijiko cha uji, hakipiti kijiko cha maji. Miaka miwili tamaman. Angalia hikmatullahi albaligha. Kumbe haya amemaliza, hayafai kupita tena maadamu amemaliza, lakini pumzi zake hajamaliza. Ni haki abaki na pumzi zake kwenye uhai huu, japokuwa hakuna chakula, japokuwa hana. Naweza kusema mtu akae na njaa miaka miwili, ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Kuna mmoja alistaki kutaja jina lake, anayekorofisha sana Waislamu, amekaa katika ile life support machine takriban, wallahi kile kiwango sijui mwaka miezi kadhaa, kila jamaa wakiingia waona kwamba kwa mashini na wapa taarifa, jamaa wanarudi bado uko hai. Kumbe maofisa wa ngazi za juu washamshughulikia toka mwezi uliopita, na wakakaa naye sijui miezi mitatu miezi miwili, ile mashini inamfanyisha kwamba kwa uko hai, na nguvu za Mwenyezi Mungu zimepita hapo hapo kwenye ICU. Kwa hivyo waweza ukabakisha pumzi zako maadamu chakula kimeisha, bado pumzi. Pumzi zikikoma, ikiwa kwa kupanda kushuka si uadilifu, Na ikiwa nkumaliza kwa kuzishusha pumzi, kupanda si uadilifu. Ndipo ukaona katika sakaratul maut utamwona mtu atapika kwa kupanda jip, au sivyo jamani? Ama atapandisha pumzi akizishusha. Subhanallah. Wallahi tunatiwa katika ukumbi mmoja mzito sana. Basi tu yaqulu al-Imam Shafi'i rahimahullah, waman nazala bisahatihi almanaya, yule ambaye ameshushwa kwenye ukumbi wa kutolewa roho, fala ardhun taqihi wala samaa, hana ardhi ambayo yaweza kumkinga wala mbingu. Wa ardhullahi wasi'a, na ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana sana. Walakin idha nazala alqadha, lakini kadhaa ya Mwenyezi Mungu ikishukia mja, dhaqa alfadha'u, hata ifadhaa hii ardhi yote huwa dhiki kweli kweli. Shimo la tungu kwako yona nafasi niingie kwa hivi ninavyojihisi. Hujahisi, sijahisi, lakini itakuja wakati nitahisi, na itakuja wakati utahisi. Walohisi wameenda mbele za haki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapokee vizuri insha Allah Ta'ala. Wale waliotangulia Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao. Walioko njiani waenda, Mwenyezi Mungu awapokee mapokeo mazuri. Sisi tuliobaki, Mungu atupe hatima njema na tufe kwa amali njema insha Allah Taala. Hakuna lingine la kuombwa isipokuwa hilo, na kuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu msamehe mzee wetu ambaye leo aenda mbele za haki. Hatuna la zaidi isipokuwa dua. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma thabbithum bil qawli thabit wa sanad'u lahu insha Allah ba'da jilsati al-istiraha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir jami'a mautal muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma ighfir lahu warhamhu wasqinhu fil janna. Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma innahu nazala bika anta khairu manzuli bi wa asbaha faqiran ila rahmatika anta ghaniyun an adhabi wa qad jinaka raghibina ilayka shufa'an lahum. Allahumma in kana muhsinan fazid min hasanati wa in kana musii'an fatajawaz anhu wa laqqihi bi rahmatika al-amna min adhabik hatta tab'athahu ila jannatika ya arhamar rahimin. Allahumma man ahaytahum minna fahyi ala al-islam wa man tawaffaytahum minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajra wa la taftinna ba'da waghfir lana wa lahu. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Jazakumullahu khairal jazaa. Qimis salat.